Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nawa wal habba wa khalaqa al-fakihata wa tabba wa amrada wa shafa wa dawa wa tabba. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi yumituni wa yuhyin wa idha maridtu fahuwa yashfin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Amma baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, tumewaandalia vipindi ambavyo vya kunasihiana katika dini, bali katika kipindi chetu hiki awamu ya kwanza tunataka kunasihiana kuhusiana na jambo zima la shirki. Kwa wale ambao wanapenda sana kwenda kwa ushirikina na watu ambao labda hulazimika kuingia kwa ushirikina kwa njia ya kutojua ama kwa kujua, lakini kwa sababu ya mizongo ya mawazo na maradhi ambao labda watu wanadamu yamewapata, lakini lazima tuweze kuelezeana njia ya haki ni ipi wakati umepatwa ni matatizo aina yoyote. Ndugu Waislamu, uhakika ni kwamba tuko katika dunia ambayo imejaa matatizo, tuko katika dunia ambayo ina mitihani mingi, tuko katika dunia ambayo ina kila aina ya mambo ambayo ya kuumiza mioyo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela ya mu'min, wa jannatu lilkafir, na ni janna kwa kafir. Ikiwa ni sijno kwa mu'min, lazima mu'min awe yuko tayari kuifata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote, hata kama ni muda ambao ni wa dhiki, hata kama ni muda ambao ni wa shida, akaiona njia ambayo ni nyepesi lakini ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi atalazimika aufunge moyo wake kwa sababu yuko jela, kwa sababu anahitajika aifate sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi watu huingia kwenye matatizo au huingia kwenye kumwasi Allah kwa sababu ya kukosa uvumilivu katika misiba na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anatupa sisi wanadamu, ambalo ni jambo la kawaida kwa wanadamu. Ni lazima uonjwe, ni lazima upewe mitihani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha ahabba Allahu alqaum ibtalahum, Mwenyezi Mungu akipenda waja wake huwapa mtihani. Kwa hiyo ikiwa ili wataka mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni lazima ukubali mitihani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utafute njia ya kuitatua kwa njia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu raha ya mtihani ni kufaulu, na kufaulu kwa mtihani wa Allah ni kupata radhi zake baada ya kuvumilia na kumwomba yeye matatizo ambayo amekupa aweze kukuondoshea. Huwezi kwamba una matatizo utafute ambaye hawezi kuondoa matatizo umfanye ndiye mwenye kuondoa matatizo. Bila shaka itakuwa huyo umemshirikisha pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali umemfanya kwamba ana uwezo ama ana msaada badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni shirki kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, nasaha zangu katika swala zima la maisha ambayo tuko nayo, matatizo uliokuwa nayo, kuna matatizo ya maradhi, matatizo ya familia, matatizo ya mke, matatizo ya watoto, matatizo ya biashara, matatizo ya kula, matatizo ya kupata riski, basi mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ndiye bora wa kutegemewa na ndiye mwenye kuondoa matatizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wattaqullaha, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muogope yeye peke yake. Kwa nini? Mtakapomwogopa Allah kuna faida kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampanulia njia wakati wa matatizo. Wayarzuku min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa njia ambayo hajui. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wayaj'aluhu min amrihi yusra, Mwenyezi Mungu anasema mwenye kumwogopa Allah basi Mwenyezi Mungu atamfanyia mambo yake kuwa mepesi. Kinyume chake ni kwamba ikiwa na tatizo lolote, lakini ukaona njia sahihi ni njia ambayo bado itakuwa Mwenyezi Mungu haipendi, ama umetoka katika taa, ama umeiweka kando tauhid, ukasahau mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi bila shaka hujapata njia ya kutatua tatizo lako, bali unajizidishia shida ndugu yangu, badala ya kuona kwamba ni njia mbadala. Kwa hayo machache, namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'unahu ahsana.